Sumia, Channel 10.
Baadhi ya wakulima wa zao la mbaazi wametishia kuachana na kilimo cha zao hilo kutokana na kile walichodai kukosekana kwa soko la uhakika la zao hilo na kusababisha bei kuendelea kuporomoka. Tupate taarifa kamili.
Inadaiwa kuwa debe la mbaazi lililokuwa likiuzwa kwa kati ya shilingi 25,000 hadi 30,000 kwa sasa imefikia shilingi 30,000 hadi 40,000 kwa debe. Kilo ya mbaazi iliyokuwa ikiuzwa kati ya shilingi 2,500 hadi 3,000 kwa sasa inauzwa kati ya shilingi 2,000 hadi 3,000 kwa kilo.
Inatuathiri sana sisi wakulima kwamba tumelima kwa gharama kupitia pembejeo kama tunavyofahamu kama ni ghali, na tumehamasishwa kwamba tulime kwa kilimo cha ubora kufuata utaalamu, na kweli tumeitikia kupitia na shirika moja lililotujia kwamba SIMLESA.
Hali ya soko ya mbaazi ni mbaya sana. Mfano kwa upande wangu mimi sina muda mrefu sana kwenye kuuza mbaazi, sawa, au kwenye hii biashara ya mazao ndo na miaka kama 2, lakini mimi mategemeo yangu yalikuwa ni makubwa.
Ili kunusuru zao hilo ambalo kwa sasa inadaiwa wakulima wamebaki nalo kwenye maghala kwa kukosa soko, baraza la nafaka linaloundwa na wakulima, wasindikaji, wafanyabiashara na watoa huduma wameanza kujadili namna ya kuokoa wakulima wa zao la mbaazi.
Katika kulifikisha hili jambo, na kulikuwa kuna mkutano ambao tuliweza mpaka kwenda India na kukutana na wakuu wa wizara, na katika kukutana nao tukaweza kukubaliana mambo mawili matatu ambayo yanaweza kuwasaidia wakulima wetu, lakini bado hatujapata jibu stahiki kwamba wao wameturuhusu sisi kwenda kupeleka mbaazi kule kwa kipindi hichi.
Rajab Chwaya, Channel 10.